Piga risasi bwana.
Wacha nani apigwe kabisa. Nani? Opondo Kaluma.
Kwa nini Opondo Kaluma apigwe na ODM ndio imeshika Nyanza mzima ndugu yangu?
Na kwani kila mtu ameshajua right yake? We nani amesema hii ODM imeshika Nyanza mzima? Wale watu walikuwa wanapenda Raila si party.
ODM ilikuwa ya baba na imeshika Nyanza. Oh. Walikuwa wanapenda Raila Amolo Odinga.
Walikuwa wanapenda Raila si party. Raila hata angetoka kwa hiyo party ODM aende a form party ya inaitwa Kifo.
Watu
Watu wangekubali tu kuingia kwa hiyo party inaitwa Kifo. Wanawache ODM. It means si kudanganya, hata Raila Amolo Odinga angeachia ODM hao wabunge wote. Aseme hao wabunge wote takataka wote wako Nyanza wawachie wa ODM, akina Opondo Kaluma, akina Gladys Wanga, wawachie ODM. Alafu Raila Amolo Odinga aenda form party inaitwa Kifo. Kifo. Watu bado wanaingia tu kwa hiyo Kifo because walikuwa wanapenda Raila Amolo Odinga personal, si party.
So kwa hivyo unamaanisha Kasipul nani anachukua hii kitu ndugu yangu?
Kasipul wapige kura kama wanataka development, let them vote for Arok. Lakini kama wanataka development, wanataka masikio sikatwe bado, macho sikatwe bado, mapua sikatwe, let them vote for Boyd Were.
Ken Songa Songa muonekano ukisema kuna Kasipul sijui kukata mapua kukata ni ndugu yangu, unajaribu kumaanisha nini? Wananchi wanataka kujua.
Kwani wewe hujui watu wanakatwa mapua Kasipul? Hujui watu walikuwa wanakatwa mapua Kasipul? Hata huyu juzi juzi hapa alienda Karabok School akararua manguo uniform.
Under the late.
After huyu the late, before after the late, hii kampuni huyu kijana yake anaitwa Boyd Were. Ndugu yangu huyu Boyd Were mimi nimemshinda. Kutoa tu kumwambia tu watu wa Kasipul, mimi wakinielect nitafanya hivi na hivi na hivi na hivi, hana agenda. Mtu ajui hata boundary ya Kasipul ndugu yangu. Unampigia kura yao. Mtu ajui boundary, ajui shida ya Kasipul ni nini.
Lakini Gen Z ndugu yangu ni Gen Z.
Gen Z unajua wacha kuleta, kwani huyo Boyd Were ndiye Gen Z peke yake Kasipul? Yeye ndiye Gen Z peke yake. Bwana, let me tell you one thing. Kasipul si Buganda Kingdom. Kasipul si ya King Mutesa. Huko ilikuwa inaitwa King Mswati. Libandla huko. Hiyo sio Libandla. Hiyo si Buganda Kingdom.
Unamaanisha si monarchy.
Si monarchy. Ati King Mswati 1, King Mswati 2, King Mswati 3, King. Hakuna. We are in 2025, we need development. Are you getting me? We need development and we need change. But if you do not have agenda, bwana, there is no need to watu wa Kasipul ku vote for Boyd Were.
Lakini Gladys Wanga wanasema kijana lazima ashinde juu ako na agenda, ako na maono na watu wa
Umejua Gladys Wanga ye mwenyewe analazimiza. Na juu yeye ndiye mwenyewe ndiye akona dui kuliko kila mtu. I'm telling you the truth. Gladys Wanga ndiye mtu akona madui wengi sana. Hata John Mbadi hataki Gladys Wanga. Na Gladys Wanga yeye kama, mark my word, Gladys Wanga kama taki kuona hii kitu naona saa hii. Gladys Wanga. Huyu Gladys Wanga. Huyu Gladys Wanga. Nimeita jina yake mara ngapi?
mara nne.
Huyu Gladys Wanga atakuja kuregret mbele.
I regret aje na ni governor ndugu yangu.
Sikudanganyi, Ruto mwenyewe anachimba Gladys Wanga. Ruto anachimba Gladys Wanga. Sababu gani? Raymond Omolo anafanya kazi kwa government ya Ruto. Unanipata? Na huyu Raymond Omolo aka against Gladys Wanga. Wakifanya development wanasema ni Raymond Omolo, sio Gladys Wanga. Unanipata? Na walisema wako kwa broad-based government. Na Cherargei na ule wengine sijui Cherargei na kuna moja wengine Cheruiyot, sijui Cheruiyot.
Aaron Cheruiyot.
Aaron Cheruiyot. Wanatoka huko wanaenda mpaka Kasipul. Kudanganya watu wanapigia Boyd Were campaign. Uliona kitu kama hiyo? Wako kwa broad-based government. Na to make it worse, huyu anaitwa bado, huyu hana nywele yote, huyu anatoka Migori, former governor. Huyu hana nywele, huyu hana nywele huyu. Huyu mtu ndiye chairman wa UDA Migori County. Na huyu mtu anakuja anapiga campaign against ODM. Unanipata? Sasa unataka kusema huni hao watu wanachimba Gladys Wanga. Alafu huyu anakaa kwa pesa, huyu mchoyo hata anafaa kule matako yake huyu nani? Huyu Mbadi. Anasema yeye ndiye sahi akotosa kuungana na hati kuunganisha Wajaluo.
Let me tell you one thing. Gladys Wanga ni mzuri, lakini kitu anaharibu huyo sisi wangu ni kiburi na kufanya judgment. Ajui decision maker. Gladys Wanga is very poor in decision making.
In decision making.
Gladys Wanga is very poor. Ile siku ndiye Gladys Wanga survive in the field of politics. Gladys Wanga atafute watu wangapi? Wanne. Namba moja atafute Babu Owino. Namba mbili atafute Sifuna. Namba tatu atafute Winnie Odinga na Osotsi. Akisha tafuta hao watu, ndugu yangu Gladys Wanga wata proceed vizuri sana. But if not, I'm telling the truth. Kila siku anasemanga amekaa kwa kiti na matako yake ngapi? Mbili. Kwa hii dunia kuna mtu ako na matako moja? Sisi wote tuko na matako mbili, lakini ukubwa ndio tofauti.
Mbili.
Kuna zingine soft na zingine ngumu, lakini kila mtu ako na kila nataka kumwambia yeye kila siku anasema anakaa kwa kiti na matako yake mbili.
Ngumu. Matako mbili.
Kwa hii dunia kuna mtu ako na matako moja?
Hakuna.
Hakuna. Hapo ndiye Mungu alifanya balancing zote. Alisema sijawahi sikia, wewe umeshasikia mtu amepelekwa nini? Amepelekwa OC hata kuna matako moja?
Hapana.
Hakuna. Hapo Mungu aliona wache ikue free and fair. Kuna mguu moja, kuna macho moja, kuna masikio moja, kuna macho moja. Lakini hakuna matako moja.
Moja.
Sasa hii mambo yake ya kusema oh, anakaa kwa kiti na matako moja, matako mbili. Hata sisi tuko na matako mbili, lakini yake ni soft because sisi ni wanaume.
Uno.
Anasema ako na matako mbili.
Gladys Wanga.
Gladys Wanga. Sasa hiyo ndio baya yake. Anasema ako na matako mbili. Amekaa kwa kiti na matako mbili. Nataka kumwambie tofauti, hata sisi tuko na mbili, lakini tofauti ni moja.
Moja.
Yeye ni mwanamke, zake ni soft because tunaguza. Unaona? Hizi zetu ni ngumu because tuna sweat.
Hakuna mtu anaguza.
Hakuna mtu anaguza. Hizi zetu ni ngumu lakini ndogo ndogo.
Yes.
Unaona? Sasa yake ni mbili, tena ni soft, tena ni kubwa kubwa.
Na ni kubwa.
Sasa hiyo ni tofauti lakini zote ni matako.
Matako. Shukrani.